Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13 ndio somo letu liko hapo. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Nitaomba wote tusome kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Huo sio usomaji naotaka, tafadhali. Tafadhali 4 mstari wa 13 kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Kwa sauti tena. Rudia tena kwa ujasiri. Nitafundisha mstari huo huo tu, alafu tutaenda kuomba. Nimekufundisha namna ya kuwa mtu mkuu. Tumeangalia vitu vingi vingi, hata kama hatujamaliza basi kwa asilimia kubwa tumeviongea. Naomba niangalie iko kitu mimi na wewe sasa. Nayaweza mambo mangapi? Haya, ukoona huko juu ni mtu ambaye amejaribiwa, ni mtu ambaye amepimwa, ni mtu ambaye amepikwa, amepikika. Ukiangalia huko juu anasema kwamba si kwamba anasema haya kwa kuwa na mahitaji, mstari wa 11 ule, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote nilionayo. Mstari wa 12, najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Na katika hali yoyote na katika mambo yote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Nimefundishwa. Point ya msingi unaposema nimefundishwa. Alafu mstari wa 13 unasema nayaweza mambo yote katika yeye anipaye nguvu. Haya, yamkini huko hapa eneo lako ni eneo la huduma. Mungu amekuweka kwa eneo la huduma. Kama ni mwalimu, unajua kabisa destiny yangu ni huduma. Uko hapa unajua kabisa ya kwamba kesho yako ni biashara, wewe ni mfanyabiashara. Uko hapa unajua kesho yako yamkini uko masuala mbalimbali, wengine ni miradi, wengine ni shule, wengine ni vitu kama hivyo. Biblia inakuonyesha kwamba inawezekana kufanya kila kitu ambacho Mungu amekiandaa mbele yako. Inawezekana. Imesema possibility hapo inasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Huyu ni mtu kama wewe ambaye alipata siri, ambaye alielewa ya kwamba naweza kufanya kila kitu katikati ya kila hali, katikati ya kila mazingira, naweza kufanya kila kitu, nayaweza mambo yote katika yeye anipaye nguvu. Ninaweza kuwa yule mtu mkuu, naye atakuwa mkuu, mwana wa aliye juu. Naweza kuwa huyo mtu ambaye Mungu alimkusudia. Watu wamjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Naweza kutenda mambo makuu kwa msaada wa Bwana, nitatenda mambo makuu. Naweza kutenda mambo makuu. Je, ninaweza kumiliki chuo? Naweza kumiliki shule? Naweza kumiliki hiyo biashara? Naweza kumiliki huo mradi? Nataka jioni leo tutembee na hii possibility, hii slogan inayosema naweza. Sema kwa sauti, naweza. I can do. Unajua point ya msingi ndio hiyo. Unajua hata kama mpira umewekwa hapa, alafu hii ni goal. Tuseme labda nguzo hii hapa na nguzo hii ni goal. Alafu mpira uko hapa. Na wewe umesimama hapa. Hata kama kipa amelala upande ule kule, amekuachia goal lote. Hata kama goli liko hapa na possibility zote za kufunga zipo, usipopiga hatua kwenda kuupiga ule mpira, hatuwezi kupata matokeo ya namna yeyote. Kwa hiyo lazima mpira upigwe, hata kama post naiona ndo hii hapa, yani hapo ndo nalengea hapa, direction hii hapa, ila usipopiga mpira rafiki yangu, huwezi kupata matokeo ya kufaulu au kufeli. Kwa baada ya kufundisha yote hayo, nimekufundisha maono, muda, nimekufundisha hekima za kutatua matatizo. Maanake hivyo vyote havitakusaidia usipochukua hatua ya kwenda kupiga mpira kuingiza kwenye goal. Ushindi wako ni kuchukua hatua. Ndio maana naanza kusema nayaweza. Nataka nikomalie na hiyo point, nayaweza. Nimekuita hapa, nimekuambia nenda kafanya kitu fulani. Tayari possibility hiyo ipo kwa ulimwengu wa roho. Kazi tulionayo sisi ni kupiga huo mpira uingie kwenye post. Kwa hiyo manake haya ambayo tutayafanya Toka nimeanza kufundisha mpaka leo, na baada ya maombi haya yatakuwa na matokeo kwa mtu kama hatachukua hatua ya kupiga ule mpira. I can do. Point ya msingi, kabla ya yeye anitie nguvu lazima iwepo I can do. Msema nayaweza. Kwa hiyo manake kabla ijaja Kristo anitie nguvu lazima pawe na utayari wa mtu kufanya. Nimesemaje? Pawe na utayari wa mtu. Narudia tena, pawe na utayari wa mtu kufanya. Haya, nayaweza mambo yote katika yeye anipaye nguvu. Yaani hakuna kitu kizuri kwenye maandiko, sio naruka hii mistari. Biblia imesema nayaweza mambo yote. Naweza kuwa huyo mtu, naweza kuwa na hayo matokeo, naweza kufika kwenye hiyo level, naweza kumiliki hiyo pesa, naweza kufanya, naweza, possibility ipo. Biblia imesema nayaweza, tena sio twaya, nayaweza. Hili jambo la mtu binafsi, hii ni biashara ya mtu peke yake. Nayaweza mambo yote katika yeye anipaye nguvu. Ni kweli Mungu ameniita kwenye huduma ya uponyaji, lazima nianze kuombea mtu mmoja mmoja. I can do. Lazima nianze kufanya kwa mtu mmoja mmoja, hata kama kansa isipoponywa, lakini na uhakika siku moja nilimwombea mtu maumivu makali ya kichwa yakaacha. Manake kuna hatua nimepiga kwa kujua ya kwamba hata kama sijaona upako ukimfungua mtu mwenye shida ya kansa, lakini angalau nimeanza kuona maumivu makali ya kichwa yakikoma. Napiga hatua, naenda mahali. Naona mtu anasema ana vidonda vya tumbo. Ni kweli sijaanza kufanya kama yale ambayo unaiona kwenye TV wewe, ila angalau nimeweka mkono na vidonda vya tumbo vimeondoka. Huyo mtu ananiambia anakula maharage vizuri na anakula dagaa vizuri, tumbo alijai tena. Kumbe sasa I can do. Mimi sijaingia kwa tumbo la mtu nikafanya operation nikatoa vidonda vya tumbo, ila upako Kristo mwenyewe ndiye ambaye ameclear kile kitu. Kwa hiyo kama hatua ya kwanza nimeona ina matokeo, basi hatua zingine hazinisumbui. Kwa hiyo manake haya mambo hayafanyi kazi kwa watu ambao watachukua hatua. Nilikuwa na mpango wa kufungua duka la namna hii na hii na hii. Usipochukua hatua ya kufungua, ukaanza kuogopa nikifungua au itakuwa hasara, hii haikufai. Na yaweza mambo yote, lazima utayari wa mtu uwepo kabla matokeo hayajaanza kuonekana. Hatuwezi kutarajia matokeo kama hakuna utayari wa mtu. Lazima tarajie matokeo kutokea kwenye utayari wa mtu kuchukua hatua na kufanya kile kitu. Mpira utakaa pale pale, usipokimbia na kwenda kugonga au utakupa matokeo kwamba umeingia kwenye goal au la. Sasa watu wengi wa Mungu tuna mambo mengi sana. Namsikia Roho Mtakatifu atakachoniambia. Msimfanye Roho Mtakatifu kwamba anaongea kama zile nani Roho Mtakatifu sio kasauti fulani ambacho kanaongea ongea sana ovyo ovyo. Akisha kupa maelekezo fanya kitu fulani, usianze kutaka vitu vingi sana. Anza kukifanya kwanza. Mengine yatakuja baada ya kuchukua ile hatua ya kwanza. Usianze kukaa na msubiri Roho Mtakatifu aniambie exactly. No, sometimes anza kuchukua hatua, tutaanza kumwona anaanza kupa maelekezo vizuri. Hatuwezi kukaa na watu kanisani ambao tunawekea mikono na garagara chini, wanavunja viti in the name of the anointing. Alafu akitoka hapo hafanyi chochote, wanakuangalia tu. Hiyo hapana. Lazima uwepo tayari wa mtu kuchukua hatua. Nayaweza mambo yote. Naweza kuwa na duka la nguo kubwa kama, naweza kuwa na supermarket, naweza kuwa na, lazima iwepo ile. Ile ikiwepo inamuinspire Mungu. Kwa sababu Paulo anamwambia Timotheo, ichochee ile karama uliyoipokea kwangu kwa kuwekewa mikono na wazee. Wanafunzi mlioko mahali hapa, upako hufanyi kazi na wajinga. Kwa hiyo tukisema nayaweza mambo yote, maana yake nenda kafungue daftari, anza kusoma, ndio utayaweza. Huwezi kusema kwamba nayaweza mambo yote katika nitie nguvu. Umelala nyumbani, afu kesho ukafanye mtihani utafeli, kwa sababu upako hufanyi kazi kwa namna hiyo ya kijinga. Lazima uchukue daftari lako la biolojia ambaye la kusumbua, ukamwambia Yesu, nayaweza mambo yote katika wewe nipae nguvu. Ukisema statement, fungua daftari, anza kusoma.
Soma kuliko hata wengine wanavyosoma, kwa sababu neema unayo, unaweza kufanya zaidi ya wengine. Hatuwezi kuwa na watu tu kanisani mnashika namba 30, namba 40, unakuja unaniambia kwamba nimeshika namba 30 baba, chini ya watu 330. Kwa hiyo unajiona umefaulu sana kwa sababu ni 330, umewapita watu 280. Ni ujinga uliojificha. Unataka kuficha na wale watu wengi. Biblia imesema utakuwa juu tu au utakuwa chini. Ikisema utakuwa juu tu, haina maana kwamba ukae zako nyumbani, unaangalia tu movie, takuwa kichwa tu, sitakuwa mkia, takuwa kichwa tu, sitakuwa mkia. Umekaa tu ufanye chochote, haina maana hiyo. Watu wa Mungu, tusiwe kama vichaa kutarajia mambo ambayo hatujayapandia mbegu. Tutarajiaje kitu ambacho hujakipanda? Eti inakuwaje? Unatarajia kitu ambacho hujakipanda? Yaani umetengeneza kitalu kizuri, ukaweka mbolea, ukaweka maji, ukaondoka zako, ukasemaje mwezi wa 4 ninavyokuja utakuta maharage yameota, wakati kupanda maharage. Kwa haya mambo hayafanyi kazi kwa watu ambao hawachukui hatua. Natamani kufuga. Sawa, natamani kufuga kuku. Basi uanze na kuku wawili. Sijapata banda, alright. Nenda kanunue box ya pikipiki. Ya toboe toboe. Yawekee wavu kwa juu. Mweke kuku moja hapa, mwingine kuku moja hapa. Uone kama watataga. Watataga. Ile ukawa unasema kwamba nasubiri Mungu akinifungulia mlango, nikipata breakthrough ya milioni 5, nenda kaiokote. Nenda pale ATM. Subiri kwanza, subiri kwanza. Nenda ATM alafu kabonyeze, nenda ATM bila ATM card, anza kubonyeza. Utapata hiyo hela, zinapatikana bure pale. Si ndo nakwambia siri? Mtaalamu unayependa hela nyingi ziko, au nenda kwa wakala mwambie nimetuma hela na mchungaji. Wakikuacha salama basi mimi sijaitwa. Lazima atakupeleka polisi. Kwa hiyo maana yake nzuri ni kwamba hakuna vitu vinavyopatikana tu kijuujuu. Hata Waswahili wanasema ukiona vyaelea vimefanyaje? Kuna wakati fulani vililipiwa gharama. Wadada, mkeni usingizini, hatuwezi kuishi maisha ya Kristo, maisha ya kiduni. Afurahishi. Amkeni usingizini bwana. Kamateni masoko ya mitaa, kamateni masoko ya miji, kamateni masoko. Yaani nenda CDT, kamata CDT. Si tayari kuna upako ndani yako? Nenda kwenye mtaa wako ile soko, kamata wewe. Fanya kitu kwa ubora kuliko wengine. Fanya kwa tofauti kuliko wengine. Kamata kile kitu. Tusiwachie wapagani. Nguvu kubwa hii ya Mungu ambayo unaiona inafanya kazi hapa. Ukipeleka hapo, ukapeleka na huo ubora ambaye tulikuwa tunakufundisha hapa kwenye siku 19 zilizopita. Wewe unafikiri utakuwa mtu wa kawaida? Sasa nayaweza, lazima ianzie kwenye utayari wa watu. Tukikaa kama hatuna utayari, hatutaenda popote. Haya sasa. Naomba nielezee point nayaweza. Kwa nimezungumzia point ya kwanza ya utayari wa watu kufanya. Nilisema Jumapili ya kwamba nyumbani haina mama, inatosha, inafungiwa tu kufuli na inabaki yenyewe, haihitaji kuolewa. Nyumbani inajitosheleza yenyewe, ukiondoka haihitaji mume. Kwa hiyo unaweza kuondoka ukaenda kufanya kazi, ukalisha wanao na kusomesha wanao. Akina mama mko mahali hapa ni single mothers. Hacha kumlaumu mwanaume ambaye tayari ameshaoa mke mwingine. Hata wewe mwenyewe ufikirie, mtu kashaoa mke mwingine utaolewaje tena? Maanake jambo la kufanya ni kujikwamua wewe. Washirika mlioko mahali hapa, usipende kuombaomba watu. Don't have that mentality. Sipende kupewa vitu bure. Dunia hii haiwakubali watu wa namna hiyo, inawaita maskini. Mimi nitaenda vipi kukaa na mtu anaitwa maskini kanisani? Usipende kuombaomba. Jamani, mnisaidieni kama naweza kupata chakula. Una mikono miwili mizima, una miguu mizima. Nilimwelewa mchungaji mmoja, mtu mmoja alienda kuomba kwake, akamuuliza maswali, unaomba nini? Naomba nipate nafasi ya kula. Akamwambia chukua fagio, fagia nyumba yote hii. Fagia kuanzia pale, zunguka hapa, alafu ukishamaliza uje. Ni mchungaji, the man of God. Akaenda akafagia, alipomaliza kufagia akampa hela ya kula. Sema Biblia imesema kabisa asiyefanya kazi na asifanyaje?
Asile. Nataka misaada. Umekaa hapa kanisani, umepewa mikono na Mungu. Kuna picha niliona mahali ambayo ni haikunipendezaga. Mtu mwenye miguu miwili na mikono miwili mizima na vidole anaomba apewe lift kwa daladala, alafu mtu ambaye alikuwa hana miguu imeishia hapa, ana magongo, akatoa hela yake akamsaidia mwenye miguu miwili na mikono miwili na vidole vyote, vidole 12, sio wengine na vidole 6, unaona, wengine na vidole 10, wengine 12. Akampa hela. Kwa hiyo huyu akaingia kwenye gari na aibu ana kwa msaada wa mtu asiye na miguu. Umeona haya mambo yalivyo? Lazima uwepo tayari wa kufanya haya katika yeye anitiaye nguvu. Katika nani? Kristo, through Christ. Kiingereza imesema through Christ, maana katika Kristo anitiaye nguvu. Nini maana ya Kristo? Kristo nataka nizungumzie hapo sasa. Kristo maana yake ni upako. Kristo maana yake ni upako. Kristo maana yake ni mafuta. Nisikilize mimi, niangalie mimi. Hata umwangalie mtoto wa jirani yako. Utamwangalia baada ya ibada. Wewe nisikilize mimi, niangalie mimi. Na hasa kama uandiki ndio naomba usikilize kwa makini. Kristo maana yake ni upako. Kristo, neno Kristo tu peke yake, maana yake nyingine ni nguvu za Mungu. Kristo ni upako, Kristo ni nguvu za Mungu. Alafu andika maana nyingine, Kristo ni hekima ya Mungu. Kwa hiyo ukiona katika yeye anipaye nguvu, maana yake katika Kristo, through the anointing which strengthens me, through the anointing, through the anointing, through the anointing, Through the anointing which strengthens me. Kwa hiyo manake kupitia upako ambao unanitia nguvu, kupitia nguvu za Mungu ambazo zinaniwezesha. Biblia inasema kwamba uweza wake wa kiungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Waraka wa pili wa Petro sura ya 1 mstari wa 3 na wa 4. Uweza wake wa kiungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Uzima na utauwa katika kumjua yeye aliyetuita katika utukufu wake na katika wema wake. Kwa maana yake Kristo ni uwezo wa kiungu, uweza wa kiungu, uweza wa kiungu. Andika hizo point tu zitakusaidia. Kristo ni uweza wa kiungu. Uweza wake wa kiungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Maana yake uweza wa kiungu umetuwezesha. Na mtu ambaye anatambua nafasi ya upako ni mtu ambaye anajua kwamba nguvu za mwilini zina mipaka yake ya utendaji wa kazi, lakini nguvu hizi za rohoni ambazo ni uwezo wa kiungu zinakuja kumuinua mtu na kumsaidia kufanya kile ambacho ni mipaka au kikwazo, kizuizi kwenye mwili. So NAYAWEZA mambo yote katika Yesu, katika Kristo. Point ya msingi, katika Kristo anitiaye nguvu. Tumeona ya kwamba neno Kristo maana yake ni upako. Hili neno upako lisikusumbue sana. Hili neno upako lisikusumbue sana. Nitakupa maana rahisi kabisa ya upako leo. Maana nzuri ya upako ni kitabu cha Isaya sura 11. Hiyo ndio maana ya upako. Isikusumbue. Kwa tukisema hivi, NAYAWEZA mambo yote katika Kristo anipaye nguvu, katika upako unaonitia nguvu. Nini maana ya upako? Upako maana yake ni Isaya sura 11. Isaya sura 11. Hiko ndicho ambacho kitakutokea leo sasa. Haya. Mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 9. Andika tu mstari wa kwanza mpaka wa 9. Taanza kusoma. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese. Huyo ni Daudi manake, si ni sawa? Na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na tawi litakalotoka kutoka katika mizizi yake litazaa matunda. Namzungumzia Kristo aliyotokea kwa Daudi. Mstari wa pili ndio maana ya upako. Ukiwa mtu anasema kwamba huyu mtu amepakwa mafuta, maana yake this man is anointed. Huyu ni mpako mafuta. Ujue ana hivyo vitu vya mstari wa pili, ingredient za upako ambazo zinafanya upako wa upako ni mstari wa pili wa Isaya sura 11. Ni kama tunasema kwamba hii ni pilau. Tukisema hii ni pilau alafu ikabaki kuwa nyeupe, tutapata shida kwa sababu hii inakuwa ni wali mweupe. Tukisema neno pilau manake kuna rangi tunaitarajia, kuna harufu tunaitarajia, kuna ladha tunaitarajia. Kwa maana kuna vitu vinafanya kitu kiwe kitu. Kwa sababu tunasema supu.
Lazima kuna vitu tunavitarajia. Kama supu umeshawekea na roast ya nyanya, hatuwezi kuita tena supu, tunaita roast. Kwa kuna vitu vinafanya iko kitu kiwe iko kitu. Sasa tukisema neno upako, kuna vitu vinafanya upako huo upako. Kwa tukisema huyu mtu amepakwa mafuta, kuna vitu ambavyo ni ishara ya wazi ya kwamba amepakwa mafuta. Sasa cha kwanza ambacho kinaonekana kama mtu amepakwa mafuta, cha kwanza tunaona mstari wa pili, na roho ya Bwana atakaa juu yake. Andika moja, roho ya Bwana. Andika moja, roho ya Bwana. Roho ya Bwana ndio kiungo kikubwa kinachotuonyesha kwamba huyu mtu amepakwa mafuta. Roho ya Bwana. Na hii roho ya Bwana, nisikize kwa makini, ndiyo ambayo huwa inathubutu, ndiyo ambayo wagi inachukua hatua, ndiyo ambayo iko very aggressive. Tunaiona kwa Samson. Roho wa Bwana alikuwa juu ya Samson, ndio alikuwa anainuka na kwenda kulifuata geti na kulinyanyua. Hivi nafikiri Biblia inasema kwamba roho wa Bwana alipokuja kwa Samsoni kwa juu, jamaa akaondoka. Alipoondoka akang'oa geti. Kwa hiyo napata pointi gani? Roho wa Bwana akija juu yako, utatoka kwenye ibada hii na kesho utaanza kuimplement your idea. Moja kwa moja. Moja kwa moja. Kama unajisikia upako wa kuponya wagonjwa, kesho tukimaliza tu mpap hospitalini government kesho. Sababu roho ya Bwana, you dare undareable. Unathubutu ambapo sio rahisi kuvithubutu kibinadamu. Kwa roho ya Bwana, nisikize kwa makini mimi. Roho wa Bwana anakupa kuthubutu. Ndio tunamuona kwenye kitabu cha Agano la Kale, vitabu vya Agano la Kale. Ndiye ambaye alikuwa akija kwa nguvu. Mtu anachukua hatua ambazo kibinadamu hawezi kuzichukua. Kwa hiyo tukisema umepakwa mafuta, tukisema upako uko juu yako, maana yake Roho wa Bwana yuko juu yako. That instant, jaribu kufikiria. Nikianza kuomba hapa, afu kaanza kuona kama mwili wako unachukuliwa. Kuna wengine ambao utaanza kuona kama mwili wako unabebwa. Kama unahamishwa unapelekwa ulimwengu mwingine, ujue tayari Roho wa Bwana yuko pale. Moja kwa moja, haangaliagi nyuma itatokea nini. Moja kwa moja unachukua hatua. Kwa maana yake Roho wa Bwana akija juu yako ni roho wa nguvu, ni roho thubutu, ni roho wa kuchukua hatua, ni roho liwalo na liwe. I'm going to prosper. I am going to prosper. Naenda kufanikiwa, siwezi kufeli. Ndio maana aogope Wafilisti. Kwa siniambia kwamba nimekuwekea mkono umeanguka chini alafu kitu kisitokee. No. Ndio maana nataka nikufundishe ili tukianza kuomba ujue nini kimekutokea. Cha kwanza, upako ukija juu, Roho wa Bwana yuko juu yako. Unamwona Yesu tayari yuko kwenye action. Roho wa Bwana yuko juu yangu, maana Bwana amenipaka mafuta niwahubirie maskini habari njema. Tayari he is preaching, anahubiri. Unasema nataka niwe na kampuni fulani. Akija juu yako na kuambia brother, hautaangalia mazingira yakoje yakoje, utaanza stage 1. Hautaangalia mazingira yanasemaje, utaanza stage 1. Hautaangalia mazingira ya kifedha yamekaaje, utaanza stage 1. Utaanza kupanda ngazi ya kwanza. Roho wa Bwana. Mbili, Roho wa Bwana atakaa juu yake. Huyu ndo mchokozi, ndiye anayechokoza watu. Ndiye anayechokoza watu huyu. Roho wa Bwana anachochokoza na kwa kuwa ndo Mungu atendaye kazi na nini kutaka kwa tunakutenda. Sasa Roho wa Bwana ndo yule kutenda. Yuko upande wa kutenda, yuko upande tu wa kutaka. Roho wa Bwana yuko upande wa kutenda. Kwa maana yake utapokea upako. Ndani yake Roho wa Bwana atakuwa juu ya upako. Sema amen kuanzia nyuma. Mbili, roho ya hekima na ufahamu ni mapacha, usiwache. Roho ya hekima na ufahamu. Sikiliza vizuri. Yamkini uko hapa kanisani, unaonaga watu wanavyopokea majirani zako. Wanapokea, wananyosha mkono wengine. Wao wanasema yes. Wengine wanarukaruka juu, wengine wanaamka na kuamka. Unajiuliza maswali. Hili kanisa mimi naona mchungaji ana watu wake tu anaongea nao. Hapana, ni roho ya hekima na ufunuo ndio hii inafanya mtu aelewe zaidi anachokiongea mchungaji. Utakuta mchungaji ameshia mahali fulani, alafu mtu picha inakuwa kubwa, ndio namuona anainuka anasemaje, Woo! Huyo tu hajasikia neno, amepata na picha ya jumla. Roho ya hekima na ufunuo ni watu ambao chumbani kwao hamna mhubiri, Hamna mchungaji chumbani, hamna TV chumbani, ila akakaa na Biblia yake chumbani, alafu watu wanasikia analia yowe chumbani. Woo! Ukienda kuchungulia utafikiri ya kwamba amepata dhahabu chumbani kwake, au utafikiri ya kwamba amepata almasi chumbani kwake, au utafikiri ya kwamba hela zimeangukia kutokea kwenye paa chumbani kwake, kumbe amekaa tu na Biblia. Utamwona kama mwehu. Hawa ndio wana madini katikati ya Biblia. Yaani hawa wanajua kwenye Biblia yao kuna madini. Hiyo ndio roho ya hekima na ufunuo. Unakaa kanisani ukimsikia mtumishi wa Mungu anasemaje? Yes, hii ndio nilikuwa nimelifuata Jumapili hili. Yaani ndio nilikuwa nimefuata katikati ya wiki. Unajikuta mimi siwazui hata wakati nafundishwa ukacheza na kuruhusu. Yaani nafundishwa semaje? Woo, woo. Mimi nitasimamisha kidogo msafara. Hiyo ndio roho ya hekima na ufunuo. Unaona vitu kwenye Biblia yako na unavyoviona unaviona kama panya aliyeingia BOT. Samahani kwa kutumia zendesi. Kama panya aliyeingia BOT, akakutana na hela mpya, akawa na shimo ambalo watu hawalioni, akaondoka na zile fedha. Ndio nakuwa wewe sasa umeingia kwenye neno ukapata picha ambayo wengine hawajaiona. Unajikuta unaruka kwa furaha, unatoka kwenye ibada unasema nimetoka kwenye ibada hii, Mungu amesema na mimi. Kwa nini watu wanaondoka kwenye ibada wakiwa na uhakika kwamba Mungu amesema hawajasema? Ni kwa sababu wengi wanakosa roho ya ufunuo, wengi wanakosa roho ya hekima, hawaoni vinavyosemwa. Ndio maana tunakuta mara nyingi kwa asilimia kubwa, nilikuwa nafundisha kanisani, utakuta mtu ibada inaendelea, anaweza kuamka akatoka nje akaenda kujinyosha. Ni ukosefu wa roho ya hekima na ufunuo. Roho ya hekima na ufunuo inaweza kufanya mtu akalia katikati ya watu wakati neno linaendelea, akalia katikati ya watu, utafikiri ya kwamba mtu amechanganyikiwa, unaanza kulia. Mwingine anaanza kulia akalala chini, sio kwa sababu ana pepo, ila kwa sababu Mungu amejifunua kwenye mstari. Hii ndio roho ya hekima na ufunuo. Hii itawafanya mwanze kufurahia Biblia zenu nyumbani. Kwa hiyo tutakapoomba Roho Mtakatifu akija hapa, hizo ndo package zitarajie kwa jina la Yesu. Tarajia hayo. Hebu sema yajayo yanafurahisha. Kwa tarajia kwamba baada ya ibada hii ninapelekwa kwa ulimwengu mwingine mpya wa kulelewa neno la Mungu kwa dimension ya tofauti. Hiyo ndio roho ya hekima na ufunuo. Ala kadosha preta handos lira gadagalaga masha librahados. Najua kwenye Agano Jipya Biblia inasema ya kwamba wote watakujua. Nisikize kwa makini, kila mtu atulie. Attention. Attention, kila mtu atulie. Haya, unaona Biblia inasema kwamba katika Agano Jipya wote watakujua, kuanzia mdogo hata mkubwa, kila mmoja atakujua, kila mmoja atakujua. Maana iko ndani ya kila mmoja hapa kumjua Mungu kwa dimension yake. Roho ya hekima na ufunuo ikija kwako, ndio hii. Ukimsikia mtumishi wa Mungu anasemaje? Siwezi kuwa mgonjwa, siwezi kukaa mahali naumwa. Hutakaa tusikie kwamba mchungaji wetu anasemaga kwamba hawezi kuwa mgonjwa. Utakamata na hiyo siri na wewe pia, na hutakuwa mgonjwa. Utataka mtu akuonee huruma kwa ugonjwa, utaukimbiza, utaondoka. Aha, nisikizeni vizuri. Ukielewa anachokisema hapa, Roho Mtakatifu akija kutuhudumia dakika chache zijazo hapa, utaona kuna wengine ambao package yao itakuwa ni kuchukua hatua, wengine package yao hekima na ufunuo. Ghafla unatoka kwenye ibada unasemaje? Haiwezekani kwenye maisha haya nikawa mgonjwa. Ulikuwa usemi hivyo, lakini ghafla umeanza kusema hivyo. Kwa sababu gani? Roho hekima na ufunuo amekuja juu yako. Sema amen kwa ujasiri. Unaweza kaa kanisani miaka zaidi ya 20, unaweza kaa kanisani miaka zaidi ya 10 kanisani, watu wanasema kitu lakini ukielewagi, ni ukosefu wa roho ya hekima na ufunuo. Na roho ya hekima na ufunuo inafanya kazi moja kwa moja na macho kufunguliwa. Macho yakifunguliwa, ujue ni mtu ambaye roho ya hekima na ufunuo inafanya kazi ndani yake. Nisikizeni mabinti, usikae kanisani tu kama anategaga kichwa namna hii. No, unataka roho ya hekima na ufunuo. Na achokisema kitu hapa kinakuja kwenye roho yako. Hiko ndicho ambacho kitakufanya kwenye status zako za WhatsApp uweke neno, uelezee neno, Facebook yako uweke neno. Hiko kitakufanya uweke neno. Mnakosa roho ya hekima na ufunuo, na kwa sababu hiyo mnakosa vya kubeba na kupeleka kwenye status. That's why amnaga vya kusema. Lakini jioni ya leo Itakuja juu yako. Hakuna mshirika atakuwa mjinga mahali hapo. Kila mmoja utalielewa neno la Mungu kwa undani. Sema amen kwa ujasiri. Hiyo ndio roho ya hekima na ufunuo. Unaanza kupata ufunuo kwenye neno, unaanza kupata ufunuo kwenye mafundisho, au kai kwa hasara ibadani. Haya, kuna wakati mwingine unaweza kuwa umekaa kanisani, ukiona watu wanapokea unasemaje? Ah, ni ya vijana. Unaweza kuwa unasema ah, vijana, unajua vijana wana msisimuko. No, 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 no. No, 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 sio kweli. Sio kweli. Unajua ukiniona mimi nilivyo hapa jamani, ni matokeo ya roho ya hekima na ufunuo inayofanya kazi ndani yangu. Ukiona kubariki ujue ni matokeo ya roho ya hekima na ufunuo. Ni kile ambacho nimekifurahia kwenye neno, nimekielewa kwenye neno, ndicho ambacho nakuletea wewe. Sasa ukipita hiyo dimension nao kaanza kulielewa neno kwa namna hiyo. Hivi unajua hakutakuwa na mtu hapa, hata kama akija mchungaji mgeni akisema kwa jina la Yesu, watajaa tu Roho Mtakatifu, hatatoka pepo. Ukiona mtu anatoka pepo ni matokeo wazi kabisa, hatembei vizuri na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu akiwa mahali pepo hawakai. So why? Hii ni roho ya hekima na ufunuo. Package nyingine inayofuata, shauri na uweza. Hey. Hey. The spirit of counsel and might. Roho ya shauri na uweza. Tukisema mtu amejaa Roho Mtakatifu, sasa ndio hii shauri na uweza. Yaani ikija juu yako rafiki yangu, huwezi kuongea pumba. Never. Never. Utaongea na mtu atarekodi. Utaongea na mtu atashika daftari. Inaitwa roho ya shauri. Sema kwa sauti, roho ya shauri. Sasa hii ikija juu yako hutakosea namna ya kufanya biashara. Si roho ya shauri, inaweza kushauri. Biblia inamuita Roho Mtakatifu mkuu wa mashauri na mweza katika kutenda. Hiyo ni Isaya sura 9. Inamuita mkuu wa mashauri alafu mweza katika kutenda. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akija juu yako leo kwenye ibada hii, ujue unaambukizwa na kupewa roho ya shauri. Nani ananielewa? Najaribu kuelezea kile ambacho utakipokea dakika chache zijazo. Huwezi kuwa kanisani kwangu hapa alafu mpaka sasa hivi unagombana na mume wako. Ndio maana nikutambulishie Roho Mtakatifu angalau itakusaidia. Unajua shida inakuja wapi? Inakuja hapa. Nisikize vizuri. Mume wako anaangalia kila siku, anakupa nauli ya kwenda kanisani. Nisikizeni vizuri kwa makini akina dada. Nisikizeni vizuri akina mama. Akina mama, akina dada wa miaka 25, 25 pale. Nimeonekana ni wasumbufu sana. Mko hapa kanisani wasumbufu mno. Napata kesi zenu. Kuna kitu mnakikosa. Kwa nini? Kwa sababu mume wako anakupa nauli kila siku, anakuambia nenda, ila matokeo anayoyapata nyuma ya kwenda kwako kanisani yanampa shida. Kwa hiyo hiyo accusation inakuja kwangu, huyo mchungaji anafundisha huni. Kwa hiyo namna na misbehave kwa ndoa yako, namna unagombana na mume wako, ndio na nimemfumania. Acha hiyo akili, ni ya kipumbavu. Usinikoti vibaya, ni akili ya kipumbavu kuchunguza message za mume wako. Si wenye nguvu washindao, si wapelelezi washindao rafiki. Mwanaume anataka roho ya upole tu. Nilikuwa namuonyesha siku moja Mary. Mary yuko mke wa Joseph. Nilikuonyesha ile message ilikuwa ina namna gani ya mapenzi kabisa. Mtu amenitumia. Niambie mpenzi wangu. Kama yule mama ni mkurupukaji, hiyo message ikiingia, unafikiri tungekuwa na ibada hapa? Kwa napigana mpaka mwisho, mpaka mnachelewa ibada, afu ukija mahali hapa tayari umetolewa kwa mstari. Uko kanisani hapa, alafu kutoka hapa assignment yako ya kwanza ni kwenda kushika simu ya mume wako na kuanza kuikagua. Huyu mwanaume anatembea na mwanamke. Spendi. Haifai hiyo kitu. Kuna wengine mko mahali hapa ni vitata. Yaani utakuta ni wewe ni mtata tu bila sababu. Ushindwi. Unakosa hii kitu. Roho ya shauri na uwezo ndio roho ambayo itakwambia nyamaza kimya, tulia hapo. Hapo usongee. Macho kwanza. Itakwambia nenda kaombe. Itakwambia tulia hapo usiendelee.
Na mandoto mengi mnayoyaota ni matokeo ya kukosa shauri. Nikasirikeni muone. Ulianza kuchunguza meseji za mume wako, ukaanza kuota anatembea na kabinti fulani, ya akili zako mbovu. Uliseti hiyo akili ndio ikakuletea hiyo picha kwenye nani, kwenye ndoto. I tell you, mimi siwezi kuwadanganya. Mtu yote ambaye ana mashauri ya Mungu ndani yake humpa picha sahihi ndani yake. Anavyoota, Biblia inasema hivi, ndani ya ndoto Biblia iko clear. Inasemaje? Ndani ya ndoto kule Biblia inasemaje? Eti Mungu anasemaje? Ndani ya ndoto ameweka mafundisho. Ndani ya ndoto ameweka mafundisho. Ndani ya ndoto kuna mafundisho mle ndani. So yakutana na corrupted vision na maono yaliyoharibiwa. Huyu ana mtu wake anatembea naye. Hey, hivi na hivi. Mimi yangu anatoka nje ya ndoa sofa, kama anatoka anafanyaje? Utamfuata nyuma. Roho ya shauri nakupa cha kufanya. Sasa naona mume wangu sasa hivi tabia yake iko hivi na hivi na hivi. Sasa roho ya shauri nakwambia anza kuamka saa 10 kuomba, anza kumwombea. Hiyo ndio roho ya shauri. Alafu roho ya uweza, hauwezi kushindwa na jambo. Haiwezekani umekaa hapa kanisani ukajaa Roho Mtakatifu, alafu ile tu mume wako amekukosea. Mimi kidogo nashindwa kuelewa eh? Mume wako amekukosea tu kidogo, mmeanza amerushiana rushiana. Rushiana neno na rusha. Rusha na rusha. Rusha na rusha. Rusha na rusha. Mume wako anakupiga kofi na unachukua kiti. Roho ya uweza inakusaidia kustahimili. The spirit of might. You are unmovable. Hausogezi kirahisi, hauangushwi kirahisi. Unakuwa mama kweli. Hata kama amekuambia nonsense, unasimama katika hiyo nonsense. Hautikiswi. That's a spirit of might. Hapo sasa niongee sasa, ili tukianza kuomba ujue nini unapokea. Roho ya shauri Na roho ya uweza, na vimekaa pamoja eh? Roho ya shauri na uweza, maana una uwezo wa kustahimili, una uwezo wa kustahimili mambo. Roho Mtakatifu atakapokuja juu yako jioni ya leo akupe uwezo wa kustahimili eh? Uwezo wa kujizuia, sio mwepesi wa kuongea, hauhukumu kwa haraka. Jambo likitolea likitulia, unakaa kidogo, unajipa muda kidogo. Hem, tulia kwanza. Hem, nione kama itaendelea wiki ijayo. Alafu hem, nione kama itaendelea wiki inayokuja. Kama imeendelea, unatulia, unaambia Roho Mtakatifu, sasa hapa tunafanyaje? Huyo ni mtu aliyejaa roho ya shauri na uweza. Sio rahisi kumtikisa. Sasa hiyo ni package unayoitaka. Mtu amekukosea kidogo, you are offset. Tayari umetoka nje ya mstari. Mtu kakukosea kidogo, utakuwaje na kampuni la waajiriwa 10 kama mtu mmoja anakimbiza moyo wako? Mtu ameongea kidogo, moyo wako umeanza kwenda mbio. Bu, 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 bu. Usiku haulali tena kwa sababu mtu alikosea. Si unakufa mapema wewe. Kuna wakati mimi waga najifanyia evaluation. Naangalia jambo linapokuja na check. Na check. Naambia okay, kuna 5% naona kama zinajitwist. Naendelea kukoma na Mungu kuhakikisha kwamba I am unmovable. Lazima ifike level ambayo unaambiwa jambo alafu kishaambiwa haligusi moyo wako, halitingishi moyo wako. Sema amen kwa jasiri. Hata kama wakwambia kuna fulani ameondoka na milioni 10, unatulia kidogo, unasemaje? Nayaweza mambo yote katika Yesu anipaye nguvu. Kama amechukua milioni 10 hajakuchukua Mungu.
Yes.
Ifike hiyo level kama kanisa eh? Eh? Haya, unaambiwa hivi, mimi I learn through my life. Hey, mimi nimejifunza hard way. Iko hivi, hata kama mtu wa kodi akikwambia hivi, kesho nakuja kutoa, mwambie njoo kama huna cha kumpa. Kwa sababu kama huna utajiua bure. Roho ya shauri na uweza inakufanya kuwa mtu wa namna hiyo. Kama tumekosa, akija kesho atatoa vitu nje. Mungu anatupa namna ya kufanya, kwa sababu ukitaka ufanye zaidi hapo utajua moyo wako. Ukiwa na huo moyo mdogo hivyo utaenda wapi? Ndio concept ambayo tunaipata kanisani sasa hivi ya kuwa na magonjwa ya pressure.
Ugonjwa wa presha, niseme kwa herufi kubwa, ugonjwa wa presha ni matokeo ya mtu kuhangaika, kujitwist, ni dhambi. Imenitokea na mimi wakati fulani. Ni kutafuta namna kujitwist wakati ambao huwezi kujitwist. Ndio napata hiyo idea. Wewe unakimbia mbio kujaribu kuhandle jambo ambalo huliwezi. Nisikizeni watu wa Mungu, unataka roho ya shauri na uweza. Kwa sababu kama huwezi kupata 200,000, usiende kukopa. So far currently hauna hela. Unatafuta hela za mkopo za nini? Yaani currently una hela, unakimbia kwa fulani. Bwana, nikopesha 200,000, tarudisha wiki ijayo. My friend, hauna hela hata za kurudisha wiki ijayo. Unachukua hela za watu, wiki ijayo inafika. Message zinaanza kuingia, uliniambia saa 5 rafiki yangu. Vipi? Tayari. Akisha kuambia vile, moyo wako unaanza kukimbia. Nisikilize vizuri na myakamate vizuri, ili ukienda kinyume upate matokeo hayo ya uchaguzi wako. Jambo huwezi kujiongeza, na nimefundisha hapa, haya ni matokeo ya watu wasionisikia. Nimefundisha hapa, mkono wako ukiishia hapa usiurefushe, unaharibu maisha yako. Kama huwezi kupata 50,000, kaa nyumbani, jifungie na wanao. Mtajuaje kwa Mungu yuko kama mnajihangaikia? Nauliza swali kanisa, utajuaje ya kwamba Mungu yupo kama unajihangaikia? Eh? Are you okay? Umetoka mkopo huu unaingia mkopo huu, na huko hapo namuomba Mungu kila siku. Why don't you stop somewhere? Si utulie kidogo, eh? Afu tulie kidogo, mwambie Mungu, hivi upo? Naamini ya kwamba upo. Kama upo, hebu nisaidie hapa, nataka kwenda pabaya. Are you okay? Eh?
Yes.
Jifunze kutulia. Mwangalie jirani yako, mwambie jifunze kutulia kidogo. Mwangalie tena, mwambie jifunze kutulia. Mambo ambayo huwezi kuyafanya, tafadhali sana. Nisikizeni, sitegemei ufe kabla muda wako. That is not my interest. Ndio maana kufundisha, sitegemei ufe ukiwa mdogo. Lakini endapo ukifanya maamuzi ya kwako, sina uchaguzi mwingine wa kusaidia. Sitegemei jambo ambalo umelishindwa liache kwenye mikono ya Mungu. Ndio maana yupo. Unavyoishia mahali fulani, yeye aanzie kutokea hapo. Acha moyo wako ukae vizuri. Ninaonya washirika ambao mnashindaga kulala usingizi kwa sababu ya baadhi ya mambo. Kushindwa kulala ni matokeo ya kupunguza miaka yako ya kuishi. Hii ni ripoti ngumu kidogo. Ukishindwa kulala, Mungu anakuambiaje? Mungu anakuambia hivi, ukifa ndo nitaanza mimi. Nitaanzia wapi? Si nitaanzia paradiso sasa. Kushindwa kulala kwa sababu ya jambo fulani ni level ya juu kumwambia Mungu kaa pembeni. Naweza. Mimi kwa kweli hiyo, kuna mtu aliye kuniambia kwamba hiyo ni dhambi moja, dhambi kubwa sana. Ndio hiyo. Nani anaelewa ninachokisema? Uwezi jambo unaanza kujipress, kujipress, kujilazimisha, kujilazimisha. For what? Wewe umenipa hiyo hela, nikija hapo nini nimekutia 500,000 mezani, ama sivyo nakupeleka polisi. Kwani polisi ni kuzimu? Niangalie vizuri usoni, ninyi ambao ukiambiwa polisi moyo umeshaanza kukimbia kwenda Kagongo. Nauliza swali moja rahisi, polisi ni kuzimu? Ni sehemu ya mazungumzo. Then why are you afraid? Unaogopa nini? Unamwambia kwamba okay, itakuwa ni saa ngapi nipange ratiba zangu vizuri? Anaahirisha. Nakuja hapo saa 5. Wewe unajifanya mjeuri. Mimi sijasema mimi ni mjeuri, nimekwambia sina hiyo hela ya kukupa sasa hivi. Kwa hiyo kama hujanielewa, naomba twende polisi ili tukaelezane vizuri. Ukienda polisi utasema kwa bwana, mimi sasa hivi uwezo wa kupata shilingi 10,000 tu. Bas. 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 Mambo yameishia hapa. Ile ukishaambiwa polisi unaambia wanangu natoka kidogo. Mtu akiwauliza waambie nitarudi tu. I say mimi nimejifunza hard way. Sitaki mshirika arudia makosa. Mwanao umemwona amekosa nguo ya shule na hiyo hela hujaipata. Leave it. Fanya kazi kwa utulivu. Utaipata. Wanaotulia kwa kutulia na kustarehe mtaokolewa. Kwa hiyo ukitulia Mungu atakuokoa. Ukianza kujihangaikia, move on.
Oh yes.
Yes, I tell you. Mimi nimejifunza kwa namna ngumu. Mtu anataka control moyo wako akiwa nyumbani kwake. Yaani ana button zake tano. Akibonyeza hapo anajua ngoja nimtumie message alfajiri. Unasikia message inaingia tena, unafikiri ni M-Pesa. Kufungua hivi na kuja saa 12 kamili nyumbani kwako. Haya. Yaani mtu amekaa na button. Ukimwambia hivi, habari za asubuhi, Mungu akubariki sana, karibu. Nafikiri nitakusubiri kabla sienda kazini. Anaacha. Jambo ambalo huwezi kulifanya, unalihangaikia la nini? Unahangaikia la nini? Ya watu. Mtu hajakusalimia, unaanza kuumia moyo wako kwa sababu Bwana, utaishi mpaka wapi? Wewe utakufa mapema. Mtu amekwambia kwamba sura yako mbaya kama vile uliokotwa. Samani. Kakae kwenye kioo, wewe umeokotwa kweli. Unaanza kuumia. Ananiambiaje? Maana yake umeokotwa kweli. Ukiona unaumia ujue umeokotwa kweli. Anapepesuka kama mgonjwa. Na unajua umefunga. Alafu unaanza kuumia eti umeambiwa, mimi kwa kweli nashindwa kuelewa wanadamu wakoje. Ndio nakwambia anapepesuka kama mgonjwa. Kwa wananikejeli, wananiona mimi ni mgonjwa. Si umefunga? Kuna makosa gani hapo? Nao umeanza kusukuma na vitu vidogo kama maneno ya watu. Kila siku anakula mchicha. Maisha mengine jamani, unasikia wanaongea pembeni. Hey, wewe weka mchicha, anza kuimba kumtegemea Mwokozi. Kwangu tamu kabisa. Kuamini neno lake, nimeoshwa kabisa. Be calm. Pika mchicha wako vizuri, weka kitunguu chake vizuri. Kama kuna nyanya ya kubahatisha moja iweke humo. Kama ipo acha mchicha ukae pale. Kwa sababu sofa hakuna kununulia mchicha, kununulia nyama, sorry, samaki. Wewe ukianza kuishi kwa harufu ya jirani yako, tuambiane, wewe unakufa mapema. Samaki inayokangwa kwenye nyumba inayofuata ndio umeanza. Mume wako akija haumuongeleshi kwa sababu alikutumia hela ya mchicha. Ungeolewa na yule anayefuata pale kwa mke wa pili. Fire on you. Mfuate huyo ambaye unaona ananunulia watu samaki. Unaona mume wako hana hela ya kununulia nguo. Unaanza kuumia. Angalia tunavyoweka wakisi. Angalia tunavyo, angalia. Mimi bado na mamishono ya miaka 20 iliyopita. Mume wako kama hana fedha ya kununulia hiyo fedha ya kununulia hiyo gauni, tosheka basi na hivyo vilivyopo. Maadamu uko uchi, neema Mungu inakuja kuwasaidia. Don't hush in life. Don't hush in life. Usianze kujifananisha na watu. Wanaojifananisha, Biblia inasema kwamba ni wapumbavu. Iko ndani ya mpumbavu kuanza kujifananisha na mtu mwingine. Inapelekea watu kuwa maskini. Mko kazini, unamwona mwenzako ameagiza supu, na wewe niletee supu, kumbe umebakisha hela ya kodi. Akili kula sawa sawa na urefu wa mkono wako. Usiazime mkono wa mtu mwingine. Kama iko ndani yako kununua chai na kikombe kimoja cha chai na andazi moja, jumla 700, usianze kuteketeza shilingi 5,000 wakati nyumbani unapaswa kulipa kodi kesho kutwa. Na naomba sana, hasa kwenye masuala ya mahitaji, malazi na kitu gani, fanya kazi kwa bidii, kula sawa sawa na neema ambayo Mungu amekupa, ndani tumaini ya kwamba miezi mitatu ijayo hautakula hivyo. Mungu anayebadilisha hali atakuweka kwenye nafasi nzuri zaidi. Mume wako hana uwezo wa kununua gauni unalotaka, vaa yaliyopo, mpende mume wako, mheshimu mume wako. Usianze kusema kuna mahali anapeleka hela. Usiwe huyo mwanamke mpumbavu. Useme ya kwamba mume wangu ana mtu wake wa pembeni, huwa anamwona usiku ana chat na watu. Usiwe huyo mwanamke mpumbavu. Mtumaini Mungu. Mtumaini
Yes, sir. Glory.
Wangu sijui nini. Sikilizeni watu wa Mungu, usijue kwa vitu ambavyo vipo. Nikamwambia mke wangu, sikiliza, tutashona gauni tu nzuri ya harusi. Kianza maswala sijui milioni 1, milioni 1, mama, nimeshaanza kuvaa chini hapo. Ndio nakuta wapumbavu wanaokopa hela na kwenda kununua magauni kwenye harusi ili waonekane vizuri mbele za watu. Huo ni upumbavu na kujilisha upepo. Ndio roho ya shauri na uweza iko pale. Unaona mko kanisani, mwenzako amevaa vizuri gauni jipya anabadilisha kila siku. Ni kama wewe unarudia rudia. Lakini roho ya shauri na uweza nakwambiaje, Mungu ni mwaminifu. Alichokisema atakifanya. Kaa hapo, tulia. Fanya hiyo kazi, usiache. Kuna siku Mungu atakuletea tenda ambaye itakuingizia shilingi 30,000 kwa siku moja. Ulikuwa unauza matunda kwa shilingi 5,000 kwa siku, na Mungu ameangalia uaminifu wako. Siku moja inakuja. Siku moja inakuja ambayo huwezi kuielezea, itakuinua na kutoa hapo ulipo. Roho ya maarifa na kumcha Bwana hii ikija juu yako, ghafla unakuwa msomaji wa Biblia mzuri, unakuwa msomaji wa vitabu, ghafla unakuwa ni mtu wa maarifa. Ukosi ibada. Ibadani umekaa na daftari lako. Ha? Kuna kina mama ambaye ni watu serious sana humu kanisani. Ninawajuaga, wana watoto wadogo lakini ninawafahamu. Sitataka kuwataja, sitafikiri na upendeleo. Ila kuna wengine ambao mtu wako anakuambia nje, nje, mama nje, mnatoka nje, nje, mama nje. Kuna watu mko hapa mnajijua nyinyi ni wa nje kweli, nje, nje. Kuna watu kanisani hawezi kukaa kanisani angalau asitoke mara 4, hawezi. Kuna kitu nakikosa kikubwa sana. Kuna nidhamu naikosa kubwa sana. Na unavyoendelea hivyo unakosa vigezo vikubwa vya Roho Mtakatifu. We mtoa kile tu kidogo, tayari we ni Mungu eh? Niulize swali, we ni Mungu? Roho ya maarifa inakupa nidhamu ya maarifa. Unakuwa msomaji wa vitabu. Hutatulia unaambia mchungaji nitumie kitabu, nitumie kitabu. Utakuwa unasoma, hutakuwa na zile excuse. Oh, unajua nilikuwa na mambo mengi, unajua hii na hivi, unajua hivi na hivi. No, hakuna unajua unajua hapo. Unakuwa na kiu ya kusoma neno, kiu ya kusoma vitabu. Aujaje ibadani, naambia mtumishi wa Mungu nitumie. Nitumie nani? Nitumie mchungaji nini? Audio. Unakaa unasikia hiyo audio. Hiyo ni roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana. Roho ya kumcha Bwana, unakuwa na uchaji wa kweli. Huwezi kukaa kanisani neno la fundishwa alafu una chat na mtu, unamtumia message mtu, hata kama sijakuona, ujue unakosa roho ya kumcha Mungu. Huwezi kukaa ibadani wakati mimi nafundisha ukatoka nje kupokea simu ya mtu, ni ukosefu wa nidhamu. Ukiitwa kwenye interview, jambo la kwanza ambalo unafanya kitu gani? Unazima simu, unaweka airplane mode kwenye interview. Unahakikisha simu haikuletei disturbance, ila kwa sababu kanisani ni eneo lako la mazoea. Ikiita maskini mmoja na mwana yuko. Ukimwona mtu yuko hivyo ujue ni maskini kweli kweli humu. Na watu wote wafuatilia hao ni washamba. Wakati wa neno nafundisha neno, utakuta mtu kakaa hivi. Hivi huyu mtu na kuna wakati waka, I don't fire you. Ila kuna wakati nikuangalia na kuacha tu, huyu ni mgeni, ngoja nimuonee tu huruma. Haiwezekani neno lafundishwa unanichukua mi video. Umekaa kabisa unanichukua na uone aibu yani. Na wakati kwenye ile notebook, kwenye hiyo simu yako kuna notebook ya kuandikia. Hao watu wanakosa roho ya kumcha Mungu. Yaani kuna kaofu na kakosa cha Mungu kuanzia kwenye ibada na maisha binafsi. Na ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu, hata kushika simu na kuandika message wakati ibada inaendelea haiwezekani kwake. Roho ya kumcha Mungu ndio roho ambayo inakufanya saa 1 kamili siku na maombi kanisani, ibadani, acha nikimbie, acha nitoke mapema nikaombe na wanangu.
Hiyo ndio roho ya kumcha Mungu. Roho ya kumcha Mungu ni nidhamu alionayo mtu juu ya Mungu wake. Tunasema reverent respect, ni heshima ya ndani alionayo mtu kwa Mungu wake. Roho ya kumcha Mungu inakufanya uzime simu au uweke airplane mode ukiwa unaomba. Siku hizi walokole wamemzoea Mungu, walokole wamemzoea Mungu mno. Unashangaa jamaa liko repaya jagadagadaga tepalo beradea toperada jagada, na lengo lake naombe masaa mawili mbele. Ghafla simu inaingia akiwa ameshaanza kuomba nusu saa. Rekabaragadaga. Ndio, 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 ndio. Unaambia hivi, hela yangu unanipa lini? Unakata. Kumbe na shida yako unaijua. Lakini watu wenye roho ya kumcha Mungu wakiwa wanaomba, kama alikuwa amesahau simu ndio kwanza anaizima. Promotion iliyokuja kutoa kwenye maombi hiyo sio promotion, hiyo ni ujinga. Huo ni uharibifu. Kwenye maombi yako unaweka airplane mode. Kwenye usomaji wako wa neno unahakikisha umetulia. Sikiliza, neno ni Mungu, eh? Unaposoma Biblia yako ujue kabisa unaonana na Mungu na kuzungumza na Mungu. Neno roho ya kumcha Mungu. Hauwezi kusinzia ibadani. Watu ibadani umekaa, neno lafundishwa mara pozili, mara pozili. Lakini tungekuwa kwenye movie mpaka mtu anakufinya unaangalia tu hivi. Kumbe roho ya kipepo imekuvaa. Mpaka mtu anakufinya anakupiga, wewe si utulie, wewe angalia hivi. Kuna namna unakuwaga uko makini. Ila kwa sababu kuna akili ulionayo kwa habari ya ibada, mbona haishi? Unaona mtu anajinyosha kabisa kanisani amekaa hivi. Auonage? Mara kalala upande wa kitu, mara kalala, mara kanyosha miguu mawili mbele. Kero. Unakosa roho ya charge. Unachora chora vitu kwenye daftari lako. Mimi nasema point, wewe unachora mti. Alafu kishtuka hivi unaanza kuficha daftari lako asione, kwa sababu ulikuwa unachora chora miti. Roho kumcha Bwana. Aya, nayaweza mambo yote katika roho wa Bwana, katika roho wa hekima, katika roho wa maarifa, katika roho wa kumcha Bwana. Sema amen kwa ujasiri.